BMG pamoja daima.
Watu wanapoomba vibali, wataalamu wetu wanapotoa vibali, jambo la kwanza, yule mtu anaomba kibali anapaswa akafate masharti ya kile kibali alichoomba. Yamkini kama huyu mmiliki wa kiwanja namba 140 aliomba kibali, wataalamu wetu wakaja kuainisha maeneo ambayo anapaswa ajenge, lakini sasa kutokana na kutokufuata taratibu, viongozi au wasimamizi wasimamizi wetu kwa ngazi ya kata, ofisi ya mtendaji wa kata, walianza hatua za mwanzo kabisa zaidi ya mwezi na wakati anaanza ujenzi huu kufuatilia aina ya ujenzi anaofanya huyu mtu, lakini pia wakihakikisha kwamba anapita katika sehemu ambayo amekusudiwa, lakini mtu huyu amekuwa akikaidi. Kwa hiyo mara kadha wa kadha taarifa zikatolewa, lakini sasa upatikanaji wake umekuwa pia nao ni mgumu, sababu injinia ndio alikuwepo hapa, lakini pia hata ujenzi ulikuwa ukifanyika usiku. Na mbali ya hivyo sasa, mbali na hili tunaoliona, nadhani mnaweza mkaona moja ya maeneo ambayo wamekuwa wakiyatumia sana hapa ilikuwa ni kwenye hifadhi yetu ya mto, ambapo viongozi wa usimamizi kutoka ngazi ya kata ulifika hapa, injinia wetu pia alifika hapa mapema na kumjulisha huyu bwana, lakini sasa mwisho wa siku huyu bwana amekuwa akitumia nguvu nyingi, na hadi tumefikia sasa mimi kuamka kuja hapa, sababu mtu huyu ameonekana kutumia mamlaka sana na mabavu sana. Kwa hiyo kama zuio lilitoka mapema zaidi ya, ukiangalia pale ilikuwa ni tarehe 8, tarehe 5, na hiyo ilikuwa baada ya juhudi nyingi kutoka ngazi ya kata kufanyika kuzuia kwamba ujenzi huu usiendelee. Sasa tunatambua kabisa wapo viongozi wa ngazi ya mtaa, wapo viongozi ngazi ya kata, diwani wa kata hii pia hili analitambua, mwenyekiti wa mtaa pia, lakini pia mtendaji wa kata amekuwa anakuja mara kadha wa kadha akifuata maelekezo kutoka ngazi ya halmashauri, ya ngazi yetu ya jiji, kuhakikisha kwamba mtu huyu anasitisha mara moja ujenzi huu. Lakini sasa mtu huyu amekuwa akikaidi na ujenzi umekuwa ukiendelea. Na wataalamu wetu tulionao ngazi ya jiji ni wachache, kata tunazo 18. Kuweza kupita kote huko, kwa hiyo mamlaka haya wamekuwa wakiweka simu katika ngazi ya kata. Sasa ngazi ya kata imeonekana kwamba hawana meno, hawana makali. Inapotokea mtu ana nguvu ya kifedha, atakuja kuzuiliwa, atatishwa kwa hili, atazuiliwa, atatishwa kwa hili. Sasa sisi viongozi tunao wajibu pia kuendelea kuwasimamia watumishi wetu ngazi za chini, kuhakikisha kwamba wanapata nguvu kwa kufanya matukio kama haya. Kwa mamlaka tulionayo, tunamwagiza mkurugenzi na timu yake wahakikisha kwamba eneo hili, njia hii inavunjwa na wananchi wakapate huduma ambazo wanapaswa kuzipata, na mtu huyu akafuate taratibu zote za ujenzi, akiainisha eneo lake linapoishia na eneo ambalo amezidi sasa ukuta huu ukaondolewe mara moja. Mtu tunampa siku, tunampa masaa 24 au ameshaanza ubomoaji yeye mwenyewe. Sasa atakaposhindwa kufanya jambo hili, sisi tutakuja wenyewe kuchukua hatua ya uvunjaji na gharama atazilipa.
Tulichokifanya hapa, tumejenga fence ambayo tumejenga fence kulingana na ramani yetu jinsi ilivyo. Vile vile ni kwamba hiki kilichopo hapa kwenye ramani ndo hiki hapa, unaona kwamba huu ukuta wetu huu hapa unakuja mpaka hapa. Sasa tumeangalia kwamba huu mto kila siku unahama, unafurika, unatufuata sisi, ndo tukajenga huu ukuta kwa ajili ya kugadi haya maji yasiweje kuja huku kwetu.
Sheria inasemaje kutoka kwenye mto ili uweze kujenga, ni mita ngapi ambazo zinatakiwa kufuatana na sheria za mazingira?
Sheria za mazingira, mito inayohama, kwa sababu hii mto ukiangalia hapa, hapo kuna double cross, kuna huu unatoka huku, unatoka huku, inahama kutufuata sisi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kusema kwamba tufuate hizo mita 12 au mita ngapi, kwa sababu kwenye mto ni mita 12 inajulikana. Lakini sasa hii mito inavyohama, inahama, unaweza kukuta mto umehama kutoka kule kuja huku. Hii amri sisi tunaipokea, lakini saa 24 ni ndogo sana, hatuwezi tukawa tumefanya hivyo, kwa sababu lazima pia na mwekezaji ambaye yuko hapa haja ajiridhishe na yeye apate taarifa, kwa sababu hayuko hapa. Mimi nayesema, mimi niko nasema kama engineer ambaye nimeajiriwa, si ndio? Lakini bado yeye ana uwezo wa kuja na kulipokea hili hapa na kuliona yeye mwenyewe, akaongea na meya na engineer mhandisi ambaye yuko hapa, wakamuelekeza.
Kwa nini usimpigie simu?
Sasa yeye mwenyewe na
Kwa nini usimpigie simu? Lazima yupo maeneo haya.
kuwepo maeneo haya ni lazima, sababu si lazima yanayejiridhishe kwamba kinachosemwa ni hiki hiki kikoje.
Lakini wewe ni mhandisi by profession.
Ndio.
Unapofanya majenzi mahali popote, lazima kuwe na signboard.
Ndio.
Hakuna signboard. Uone kwamba CRB pia anaweza kuchukua hatua dhidi yako kama mhandisi ambaye ni mtaalamu.
Iko hivi sawa. Hapa hivi kwenye hiki sawa, kuna jengo ambayo limo humu ndani sawa. Hii hapa sisi tumejenga kama uzio ambao unakwenda, yani Kwamba ilikuwa kwamba tujenge uzio wa bati, lakini tukapiga gharama za kujenga uzio wa bati hapa hivi sawa, ili tuweze kuweka jengo letu ndani, ikawa ni gharama kubwa sana. Tukaona kwa nini tutumie ndio signboard hii.
Nazungumzia kwamba lazima kuwepo na signboard nje pale, hamna signboard.
Kibali cha kujenga ukuta kipo hiki hapa,
Wapi? Na signboard iko wapi?
Mzee, elewa.
hiki hapa.
Signboard iko wapi?
Signboard.
Signboard.
Unajua
Wewe unaelewa?
Signboard tu kwenye process hizo tunashughulikia.
No.
Ndio.
Signboard kwenye taratibu inashughulikiwa.
Kwa hiyo lakini ukuta umeshakamilika.
Huu ni ukuta wa fence sawa, ambao vile vile unazuia sawa watu kuingia ambao tutakuwa tunafanyia kazi.
Mtu anapokuja hapa akipita barabarani pale anajua hapa kitu gani kinaendelea hapa. Atajua bila kusoma kwenye signboard.
Hawezi kujua.
Kwa ile uone kwamba ni makosa CRB wanaweza kuchukua hatua dhidi yako kama mhandisi ambaye wewe ni mtaalamu.
Tayari sasa hivi tuko kwenye utaratibu huu.
Kwa majina naitwa Desterius Pole, ni kaimu afisa mazingira katika halmashauri ya jiji la Mwanza. Tuko katika eneo la mwananchi ambapo mwananchi mmoja katika makazi haya ameweza kufanya ongezeko la ujenzi katika eneo la mto. Amefanya hivi kwa kinyume na taratibu na kanuni za sheria za usimamizi wa mazingira, lakini pia amekuwa akivunja sheria ambazo sasa anaenda kutuulia viumbe hai ambavyo katika eneo hili, lakini amekuwa sosi moja ya uchafuzi wa mazingira kwa sababu kuna baadhi ya uchafu utakaopita moja kwa moja kuingia kwenye mtaro. Pamoja na hayo, amekinga njia kinyume na sheria na bado yuko ndani ya mita zile 6 ambazo za hifadhi ya kingo za mto. Kwa hii kosa hilo alilofanya ni wajibu kabisa wajibiwe kwa kutumia sheria na kanuni za mazingira, lakini zikiwemo za kihandisi, kuweza kuondosha hili eneo ambalo amelizidisha pasipokuwa na kibali chochote. Kwa wale wote ambao wanafanya ukiukaji wa sheria za mazingira, wanajenga au wanafanya kilimo au wanafanya uendelezaji wowote katika maeneo ya kingo za mto, hii kwao ni kengele imelia, waanze kuondosha wenyewe mapema kabla serikali haijawafikia. Maana wakati mwingine inaonekana wanafanya hizi shughuli nyakati za usiku, wakati serikali labda wanahisi imelala. Kwa hiyo wito ni kwamba kwa wote ambao wanafanya shughuli za ujenzi katika maeneo ya kingo za mto au maeneo ambayo hajaruhusiwa, waanze kuondosha wenyewe kabla serikali haijafanya na yenyewe na kuja kuwadai zile fidia za uondoshaji.
Kwa jina langu naitwa Abia Mwita, technician kutoka halmashauri ya jiji. Kwa hapa ninamwakilisha mhandisi wa jiji. Na kwa upande wa ujenzi huu ambao mnaona mahali hapa, sisi kiukweli ni kwamba amekiuka, hatuna kitu cha kusema kwa sababu kibali alichopata kilikuwa ni cha kujenga upande wake wa huku na si sehemu ya maji au kwenye mfumo wa maji. Na hii imetokea kwa sababu nafikiri mnaelewa kwamba sisi kama wahandisi tuko wachache, hatuwezi kutembelea kila maeneo kwa wakati, na hii kazi imekuwa ikifanyika usiku, na kama tungelijua mapema tungeweza kuwa tumekwisha kubomoa, lakini baada ya kujua tu, baada ya kupata taarifa, tulichofanya ni kusimamisha kwa kutoa notice ya siku 7. Kwa hiyo sisi tulitoa notice ya siku 7 na zikisha siku 7 tutabomoa. Ina maana ndani ya siku 7 anatakiwa bomoe mwenyewe. Akibomoa mwenyewe hakuna shida, akishinda kubomoa, tukibomoa sisi, ina maana atalipa gharama za ubomoaji. Kwa hiyo hakuna namna tunaweza kusema kwamba huyu mtu ana uhalali wa kufanya hiki kitu. Kiukweli amekosea na sheria zetu amekosea sana. Baada ya kujua tu sisi tumetoa notice, na maana watendaji wa kata walikuwa wakimfuatilia mara kwa mara na haonekani. Kwa baada ya kujua ndio maana sisi tulitoa notice moja kwa moja ya siku 7. Tunasubiri siku 7 ziishe tuvunje. Kama hatakuwa hajavunja.
Notice imetoa lini?
Tumeitoa nafikiri kama siku 2 toka tulipojua jambo.
Lakini meya anasema masaa 24.
Lakini mimi amesema ametoa saa 24, ina maana ameshaua notice.
Hakuna shida, tutatekeleza kwa sababu yeye ni mkuu. Akisema ndani ya saa 24, sisi tunavunja ndani ya saa 24.
Na baada ya kuvunja mnachukua, mnampa adhabu gani kwa mtu ambaye atakuwa
Ya sisi tukivunja, na maana gharama za uvunjaji itakuwa ni juu yake.
ujumbe wako kwa wanaokiuka sheria za mipango miji?
Ya, sisi tunawashauri kama wahandisi kwamba wafuate taratibu. Kawaida, chora ramani, leta halmashauri ya jiji. Sisi tunakupa kibali ujenge kwenye eneo lako, sio ujenge kwenye maeneo mengine. Hili eneo lina kibali, lakini unaweza kutuambia kwamba sisi labda ndio tumemruhusu. Hapana. Sisi tunapotoa kibali, na maana tunampa mtu ajenge kwenye eneo lake mwenyewe na asivuke vigingi vya eneo husika. Kwa hiyo ni washauri tu watu wote wanaochukua vibali ya halmashauri ya jiji wahakikishe unafuata taratibu za ujenzi na wasivuke kusema kwamba wamepewa kibali kwa hiyo wanafanya na maeneo mengine ambayo hawajaruhusiwa. Pia vibali vyetu vinaeleza kama ni fence anajenga fence, kama ni nyumba anajenga nyumba, kama ni ukarabati unajieleza vitu ambavyo unaenda kufanya. Kwa hiyo wazingatie tu vibali wanavyopewa, itakuwa salama kwao, kwa sababu kitu kama hiki kitokea, sisi hatuna Kitu cha kusema zaidi ya kuvunja. Kwa hiyo anapata hasara kubwa. Kama anapata hasara kubwa ya kujenga eneo kama hili lote amejenga, tunavunja, halafu na bado anakuja kulipia gharama za uvunjaji kama asipofanya mwenyewe. Kwa hiyo waone tu kwamba wasiwe wanajiingiza kwenye hasara ambazo hazina sababu, wafuate taratibu na sheria. Kazi zinaendelea vizuri. Sisi tuko kusimamia sheria ambazo zimewekwa na tuko makini sana.
BMG